Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiwa kwenye mwendelezo wa darasa zetu tulizipa jina la kwamba mmomonyoko wa maadili nani alaumiwe. Nilikuwa nikifuatilia baadhi ya riwaya na kuangalia mmomonyoko unachangiwa na nini kinachofanya mpaka watu hivi sasa mporomoko wa maadili unazidi kukua. Kwanza hata marafiki tunaotembea nao, marafiki, ukishakuwa na rafiki mbaya muovu, ujue unachukua tabia zake. Hata maadili tuliyokuwa nayo haya yanachangiwa pia na marafiki zetu tuliokuwa nao. Lakini nataka nirejee kwamba mporomoko huu wa maadili, kwa nini watu hawashtuki? Kwa nini? Kwa sababu yananipita hapa kichwani mwangu kwamba karne hii tuliyokuwa nayo hivi sasa ya watu wanaojua kwamba kila mmoja anaelewa, ni wakati mgumu kwa kweli. Lakini nataka nihimize kwamba wazazi wajikite kuwalea watoto wao, wasipambane tu na simu, na wazazi wasipambane tu kwamba tuko biza na maisha. Maisha haya haiwezi kuyamaliza. Juzi nilikuwa nafuatilia video dada yangu ya Tosha, mjumbe huyu wa kamati ya amani na mwandishi wa kamati ya amani, alikuwa akipambana na baadhi ya maaskari walienda kuwafundisha wanafunzi mashuleni kabisa maadili, na hili jambo ni zuri. Je, ukishamwambia mwanafunzi pale shuleni, mzazi je, ana nafasi kumlea yale maadili uliyompatia? Kwa sababu mwanafunzi anapopatiwa pale shuleni, akirejea nyumbani ana rafiki yake anaitwa telefoni, simu. Mama ana simu, baba ana simu, mtoto ana simu. Kwenye simu kuna kila aina ya uchafu wa mmomonyoko wa maadili.